Ambapo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesema kuwa taifa la Kenya linajitahidi kuwa kitovu cha kikanda cha kutoa huduma na matibabu kwa wagonjwa wa saratani, akisisitiza umuhimu wa uwekezaji katika miundombinu ya afya, uvumbuzi na ushirikiano ili kukabiliana na mzigo unaoongezeka wa saratani na athari zake kwa jamii na kiuchumi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la pili la kitaifa la saratani jijini Nairobi, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuimarisha uwezo wa kitaifa na mipakani katika kupambana na ugonjwa wa saratani, akitaja ukosefu wa uwezo kuwa mojawapo wa tishio kubwa la afya ya umma linalokabili eneo hili.
The burden of cancer is not just medical, it is economic, social, emotional, and psychological. For this reason, we must approach cancer not as a health issue alone, but as a national development priority that requires a multi-sectoral and multi-stakeholder approach.
Mudavadi alibainisha kuwa Kenya ina rekodi zaidi ya visa 44,000 vipya vya saratani kila mwaka, akisisitiza umuhimu wa kuongezwa kwa uwekezaji katika miundombinu ya afya, teknolojia za kisasa na wataalamu wenye ujuzi. Alifichua kwamba saratani inaangamiza familia, kuathiri uchumi na kuzidi uwezo wa mifumo ya afya nchini kote.
Through the National Equipment Service Project, we are strengthening our cancer care by equipping our national and county referral hospitals with essential screening and treatment equipment. Mammograms have already been installed in Kisumu and Kerugoya, while CT scans are operational in 15 county referral hospitals.
Wakati wa kongamano hilo alizindua rasmi itifaki za taifa za radiotherapy kwa lengo la kuweka viwango sawa vya matibabu ya saratani na kuhakikisha huduma bora na za haki kote nchini.
Every Kenyan has a role in this battle. Whether you shape policies, heal patients, educate minds, grow food, or inspire the next generation, your actions matter.
Mudavadi pia alipendekeza mtazamo mpana zaidi wa kudhibiti saratani kwa kuunganisha sekta kama vile kilimo, elimu, mazingira, nishati, usafiri pamoja na sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia katika udhibiti wa kitaifa wa saratani. Anyango Sylvia, Runinga.